Ana haki ya kuchukua hiyo hela kwa sababu ashalipwa mpaka milioni 100 hiyo. Akiwa Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji mwenye experience kubwa na hata umri wake ndio amekuwa nini? Amekuwa enough mature. Leo ukiangalia namba 9 nyingi lazima umri kuanzia set above. Si umeelewa? Namba 10 anatakiwa set above. Hata sentafu anatakiwa ni mchezaji ambaye ameshakomaa. Ndio maana leo unawaona kina Koribari mpaka leo wanahudumu katika vikosi vya timu ya taifa na vikosi vya vilabu vikubwa kwa sababu wana experience kubwa. Umeelewa bwana? Kutokana na nini? Kutokana washaona mengi. Yeye ndo anakaa anaisoma timu. Kwa namba 9 anatakiwa alijue goli, ndio maana umri wake unatakiwa uwe umefanya nini? Umekuwa machua. Unaelewa? Lakini Shalulile kuja lazima aje kutokana na nini?
Haijaguswa
Kutokana na uongozi, mwalimu mwenyewe amemhitaji Peter Shalulile. Na hela ipo. Sisi tuna mabosi wana pesa.
Hela ipo ticha.
Hela ipo. Milioni 65 ni hela ndogo sana kwa mwamba.
Kawaida sana.
Kwa mwamba Jayrutty, kwa mwamba Mo. Yaani ni hela ndogo sana. Ni kigari kimoja tu cha kitakuwa kigari kimoja tu cha Mo Extra.
Basi.
Kinatoka kinaenda labda Mwanza, ndio mshahara yule bwana kila mwezi.
Ticha, hivi
Kutana na mechi makubwa, ameshacheza timu ya taifa, mashindano ya kimataifa ameshacheza sana, tayari ni mwana robo finali karibuni 5, vile vile ni mwana finali wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ana experience kubwa, hata umri ana experience kubwa, ameshaenda mpaka Ufaransa. Ndio kitu ambacho hatofautiana na Daniel Chilambo kwenye umri na experience, kwa sababu experience huwa siku zote inamata pamoja na nini na umri. Lakini ukija kwa Nathaniel Chilambo kiuchezaji hawana tofauti na Shomari Kapombe, vimo vyao, yani uwezo wa kupiga cross, kila kitu, uwezo wa kuingia ndani wakati anaikata sawa, anaikata nini yadi 30 kuingia ndani ni kama Shomari Kapombe, isipokuwa experience ndio inakuwa nini, inakuwa tofauti na nani na Shomari Kapombe, kwa sababu Shomari Kapombe tayari yani ni mbwa ambaye alishafanya mawindo mengi, kwa hiyo anaijua national, ashakutana na experience ni Tunis, ashakutana na ASEC, ashakutana na matimu makubwa, ameshacheza robo finali nyingi za klabu bingwa, robo finali nyingi za shirikisho na mpaka finali ya nini ya shirikisho, na hata timu ya taifa ameshaitumikia sana Shomari Kapombe. Ndio experience ambayo anamzidi nani Nathaniel, lakini kiuhalisia ukiangalia viwango vyao vinafanya nini, vinataka kuiana. Kwa hiyo ata learn something from Shomari Kapombe. Kuna kitu atajifunza kwa Shomari Kapombe pindi Shomari Kapombe anaendelea kumalizia muda wake.
Hii kauli ina ukweli kiasi gani ticha? Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa wachezaji wazawa wakija kwenye hizi timu kubwa kufanya vizuri inakuwa ni ngumu sana.
Hapana, inategemea na mchezaji mwenyewe, inategemea na mchezaji mwenyewe. Kibu Dennis salitolewa Mbeya nani, Mbeya City. Sasa hivi yuko wapi? Yuko Belouizdad. Kashanda Libya, Libya sasa hivi kachukuliwa yuko Belouizdad, RS Belouizdad anazidi kusonga mbele. Mbwana Samatta ametokea wapi? Sikatoka Simba, TP Mazembe, Genk, sasa hivi yuko Ufaransa. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wenyewe the way utakavyojituma. Muangalie Mzamiru Yassin. Umeelewa? Nikukumbushe Simba ya 18 19 iliyofanya vizuri. Wachezaji wa ndani walikuwa 7 na wote walikuwa wanacheza. Si umeelewa?
Elewa ticha.
Alikuwepo Aishi Manula, alikuwa Kapombe upande wa kulia, kushoto alikuwa Chabalala. Ukija katikati pale ndio kulikuwa na mabeki wawili wa nje. Si umeelewa? Kulikuwa na Erasto Nyoni, wangapi huyo? Wanne huyo, si ndio? Ukipandisha juu unamkuta Mzamiru Yassin, wangapi huyo?
Tano.
Watano. Ndemla alikuwa anatumika, wangapi huyo? Asani Dilunga alikuwa anatumika, wangapi? Rashid Mtabigu alikuwa anatumika. John Bocco alikuwa anatumika, Mkude alikuwa anatumika. Wachezaji 9 wote walikuwa ni regular starter katika timu ya nini? Timu ya Simba. Si umeelewa? Kwa nini hawa walijitambua? Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa nje alikuwa Manuel Okwi ndo alikuwa anaingia sana, Chama Clatous, Kayata mwenyewe alikuwa anaanzia benchi sometime. Umeelewa? Jose Luis Miquissone, Kagere ndo alikuwa anaongezeka, lakini sometime unakuta Kagere na Boko wanacheza double striker au na Mugalu. Si umeelewa? Lakini Boko lazima awepo ndani. Kwa hiyo hii ilikuwa inategemea na aina yenyewe wachezaji uliowaleta. Wachezaji wa sasa hivi wanalizika. Si umeelewa?
Walizika mapema.
Wanalizika mapema. Unaona? Unamkuta mtu mchezaji ametoka timu nyingine alikuwa anacheza vizuri. Mimi simsemi vibaya, nakupa mfano. Huyu Peter Mwangosi. Mwangosi wakati uko Mbeya City alikuwa ni mwiba mno. Yuko wapi sasa?
Sasa hivi hata namba hapati Simba.
Si umeelewa? Haeleweki, sio apate, anapewa nafasi anashindwa kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni striker wa aina gani. Simba isingekuwa na shida kutafuta tena kina Shina Shalulile. Umeelewa? Mbona tulikana John Bocco na akawa mpaka top scorer.
Yeah.
Shida hawa wachezaji wakishapata nafasi, wakishakuja ndani ya Simba, wana relax. Chasambi leo yuko wapi? Chasambi wa Mtibwa, jinsi alivyokuwa anasumbua ndio huyu Chasambi wa sasa hivi.
Umeelewa? Ina maana wao wenyewe, lakini muangalie Mzamiru Yassin, muangalie Shiza Ramadhani Kichuya. Umeelewa? Aliyefeli pale alikuwa nani? Alikuwa Mo Ibrahim. Naye alishindwa kujitambua, ndo akatoka mchezoni. Lakini muangalie wale wanne waliotoka, wachezaji watano waliotoka Mtibwa. Ukianza na Shiza Kichuya, kaibu wa Simba mpaka tukamuuza Misri, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri ticha.
Muangalie Mzamiru Yassin mpaka akaitwa kiungo punda. Muangalie Salim Bonde mpaka aliumia. Umeelewa? Muangalie Saidi Dilunga ndio ambalo ipeleka Simba robo finali, basi ya mwisho assist inatoka kwake Chama anafunga goli la kisigino. Umeelewa? National Al wanamjua, AS Vita wanamjua Dilunga ni nani. Rashid Mtabibwa alikuwa yuko vizuri, alikuja baadaye kuvimba majipu yeye mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji ndemla. Kwa hiyo wachezaji wengi huwa mara nyingi wanaharibu status zao wenyewe. Leo Simba hata umlete fullback kutoka nje, hawezi kumtoa Kapombe. Ni fullback wa muda wote hadi kafu, vikosi vya kafu vyote kila msimu anaingia. Si umeelewa? Chabalala kikosi cha kafu anaingia kila msimu. Aishi Manula alikuwa golikipa bora mpaka magolikipa watano ukiwataja wa Afrika, Aishi Manula alikuwa anatajwa. Umeelewa? Lakini hawa wachezaji wa sasa hivi wanashindwa kufanya nini? Kujielewa. Umeelewa? Hawajitambui. Lakini Simba ilikuwa haina haja kwenda kutafuta golikipa sijui wapi huko, sijui nini, hamna.
Nje.
Umeelewa? Umeelewa? Mpaka tunaifikia na tunaenda nje. Kwa nini? Ina maana hawa wa ndani hawatoshelezi, kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika. Sasa mpira sasa hivi umekuwa modernized.
Yeah.
Jana wewe mwenyewe umeona jana Spain na nani?
Na Argentina.
Na Argentina. Argentina waliwacheka Ufaransa, wakawa wanasema Ufaransa hajapata shoot on target, wapata dakika 98, dakika 90. Wao jana shoot on target inapigwa dakika ya 104. Ndio Messi anapiga shoot on target. Mchezaji mkubwa kama Messi anashindwa kupiga shoot on target, hata off target hapati nafasi. Unaona mpira ulivyo change, ina maana mpira sasa hivi umebadilika, watu wanamiliki. Umeelewa bwana? Wanajaza viungo katikati, na ndio maana Simba tunajaza sana viungo, tunachukua viungo.
Viungo wengi sana.
Umeelewa? Tunataka kucheza mpira kama wanaocheza nani? Wanaocheza Spain. Uwe ndio modern football. Yaani watu wanaukamata, ukipotea sekunde ushachukuliwa.
Kama Spain.
Yaani watu ndio wanacheza mpira huo sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana tunafanya nini? Tunabadilika. Kwa hiyo wachezaji wa ndani wao wenyewe tu hawajitambui. Lakini kama wanajitambua, mimi nadhani Simba wala Yanga hawawezi kuacha kuwatumia wachezaji. Mbona Mzize anapata nafasi Yanga? Kwa sababu anajitambua, si ndio?
Yeah.
Asingeumia saizi Mzize tungekuwa tunaongea shauri lingine. Au Yanga wasingekuwa na ujinga wa kumzuia mchezaji saizi Mzize angekuwa ni Samatta tayari yuko mbali anacheza mpira. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kujitambua kwa nini? Kwa mchezaji.
Kwa mchezaji. Na ticha, hapo hapo kwenye utambulisho wa kwanza wa Kevin Nashon ni kiungo mkabaji, na ukija kuitazama Simba Sport Club utamkumbuka Semfuko aliingia dirisha dogo kama kiungo. Kuna Alassane Maodo Kante na Yusuf Kagoma. Kuna baadhi ya wadau wengi sana wa soka wanasema hiyo sajili ya Simba Sport Club sio sajili ya kimkakati, ni sajili ya kisiasa zaidi kwa Kevin Nashon.
Unajua, ngoja nikwambie tofauti ya Semfuko na huyu nani Kevin Nashon iko sehemu hii.
Sema
Huyu anacheza sana soft football. Huyu anacheza mpira wa kazi. Yaani huyu kama unavyomwona Kagoma. Leo Kagoma akiumia mwana Simba hawezi kuhuzunika. Yuko Kevin Nashon, yaani yule ni Kagoma mtupu.
Kevin Nashon.
Umeelewa? Kazi kazi gonga. Sasa wewe Semfuko ushawahi kumuona kamgonga mtu? Yule ni kijana mdogo bado, yaani yule ni soft. Timu ishashinda, anaingia yeye, anagawa mipira, anacheza, anafanya nini. Lakini ile namba 6 ya kazi ile. Kwamba National shakasirika sasa, anatakiwa namba 6 naye akasirika.
Watu wang'ate meno.
Bado. Umeelewa? Berkane washakasirika, Kagoma atakuwa akasirika mpaka anapoa umeme. Ndio tunataka sisi hivyo. Kwa hiyo namba 6 sasa hivi sio namba 6 kukaa lele mama, kulealea. Haina hiyo.
Namba 6 huyo hayupo ticha.
Hayupo. Kwa hiyo Kevin Nashon acha wapige kelele, sio wanapiga kelele mpaka kuna mchambuzi mmoja, kuna redio moja pendwa nimeisikia leo. Huyu mchambuzi alikuwa mtu wa Simba. Sasa hivi nashangaa sio amebadilika badilika vipi? Anaanza kuviponda vitu vya Simba. Mwaka jana alimponda Haura. Akasema ni mchezaji wa kawaida mno. Mimi nikatoa mpaka data za Haura. Inakuwaje unamkubali Pacome ushindwe kumkubali Haura? Na wakati Haura alikuwa anamweka bench Pacome, nikawaambia, nikawatajia mpaka miaka mpaka misimu. Akasema Haura ni mchezaji wa kawaida. Ribe Segwe alimuita mchezaji wa kawaida. Sasa hivi anaona aibu. Sasa hivi amerudia tena kwa Kevin Nashon, anakuambia Kevin Nashon ni mchezaji wa kawaida. Sasa Simba ni materialist team.
Wanasema anaenda kuongeza idadi.
Umeelewa? Ehe. Simba tunaongeza idadi kwa sababu tumeambiwa 40. Tulia, wataongea wenyewe. Kwani Kagoma walisemaje?
Wale mabwana kule walianza wakasema kwamba huyu tumemsajili mpaka mkataba akauonyesha kwenye TV. Baada ya kuona Simba washamaliza kila kitu, sasa katulia ndani ya Simba, kwa wanasema kagoma mbovu. Sasa hivi wanaongea nini?
Ndio.
Kwa hiyo Simba ni materialist team, ni timu ambayo ina prove kila kitu kwa matendo.
Walikuwa wanaongea na vibaya.
Kwa hiyo Kevin Nashon atakuja kuwa prove wrong kwa wachambuzi.
Ticha, milioni 65 za ndani nilipata kwa mwezi, anaenda kwa mchezaji ghali zaidi Peter Shalulile kama Simba Sport Club, na akikubali kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, milioni 65 kwa mwezi, mchezaji ghali.
Timu yangu mimi kwanza nilichoshukuru ile timu kubaki vile vile. Umeelewa? Lakini
Simba Sport Club kwa taarifa ambazo nilizozipata kwenye michuano ya Kagame ambayo inaanza tarehe 24, kuna baadhi ya nyota wanaenda kufanyiwa majaribio, then wakishajiridhisha na kiwango ndio wanaweza kumpa kandarasi. Na ticha na wachezaji ambao wanahusishwa ni mchezaji kutoka Mali, Ibrahim Doumbia, top scorer, goli 17 assist 4.
hii ni wachezaji wenye mawakala ndio huwa wanaomba. Sawa, timu yoyote kubwa lazima ipate hizo ofa kwamba kuna mashindano fulani, ligi imesimama, dirisha limefunguliwa, wakala analeta mchezaji wake, muangalieni, kama mkiridhika naye tufanye biashara. Hiyo timu kubwa, timu ndogo huwezi ukaletewa hao wachezaji.
Huwezi ukafanya hivyo.
Wewe utafanyaje sasa? Na wakati wewe timu ndogo. Wewe timu yako hata kwenye kombe la kafu haipo, utaletewa mchezaji wa majaribio. Wachezaji wanaletwa na mawakala, sio Simba. Simba haiwezi katafuta mchezaji ili kumfanyia majaribio. Umeelewa? Ila wanaletwa na mawakala.
Ndio nawaleta wachezaji.
Na yule Doumbia sio chuma cha mchezo mchezo. Kilichotustua ni kutokana na nini? Sawa, George Mpole unakumbuka kipindi kile?
Namkumbuka vizuri.
Ehe, alikuwa top scorer, si ndio? Alafu baadaye akawa sasa inawezekana mchezaji alibahatisha kama ndo Mosi Ndumwe.
Kwani kabahatisha ndugu?
Ndumwe amebahatisha. Yule mechi tano za mwisho katengenezwa magoli. Amekuwa top scorer.
Kwa hiyo hamtaki.
Top scorer inatakiwa vile kama Mayele unatafuta magoli ya kwako binafsi. Kagere unatafuta. Lakini sio magoli ya mechi tano za mwisho watu washapoteana, wewe unafunga tatu, unapiga hat-trick, unafanya nini? Sasa ndio maana matokeo yake timu nyingi hazikufanya nini, hazikumwandafia kivile.
Ratiba imetoka kuelekea 2026 2027 Oktoba 10, dabi ya Kariakoo, Simba Sport Club na Young Africans. Simba anaanzia ugenini dhidi ya Kagera pale Kaitaba mliposhinda mechi ya mwisho bao 5.
Simba mimi nadhani kocha wa Yanga inawezekana iko Oktoba 10 tarehe 11 asifike.
Tarehe 11.
Asifike.
Kwa nini?
Au hata hiyo 10 anaweza asifike.
Kwa nini?
Kwa atakachoenda kufanya tarehe 12 tunaenda kumalizia tarehe 10 mwezi wa 10.
Ah, teacher.
Afiki ule Christmas ule afiki.
Umeona nini teacher?
Nakwambia mimi kwa timu hii ya Simba jinsi ilivyosajiliwa, yule mwalimu anaweza asifike hiyo tarehe 10 mwezi wa 10.
Na wenyewe si wanasajili lakini sasa hivi wanasema wenyewe kimya kimya.
Nani wewe yule nani Abushiri? Chuga boy.
Chuga boy.
Chuga, unaelewa maana ya neno chuga? Chuga boy ni vijana wa kiuni wa Arusha. Ndio anaitwa Chuga boy. Sasa kama inafikia timu inachagua wachezaji, inachagua wachezaji ambao wana majina ya kiuni. Kazi ipo. Mpaka sasa hivi wachezaji wengi waliohusishwa na tetesi za Yanga wengi wameshasajiliwa vilabu vingine. Sielewi mpaka sasa hivi watasajiliwa wachezaji gani. Ndio maana walifaa usajili wao wa kimya kimya, sio kimya kimya. Kila walipogusa watu wamepita.
Kila walipogusa
Watu wamepita. Wamegusa kwa Keresto, watu tumepita naye. Wamegusa kwa nani, kwa Kamugisha, Tripoli kapita naye. Sio umeelewa? Wamegusa kwa Mosi Ndumwe, MC Haji amepita naye. Sasa wao watasajili mchezaji gani? Sasa hivi siri hazivuji. Sasa hivi watu wanakwenda kimya kimya.
Sasa hivi kimya kimya tunasajili.
Watu wanamaliza shughuli, biashara imeisha.
Na ticha, pengine ratiba hii ambayo imetoka kuelekea msimu unaoanza kwa Simba Sport Club, wewe umeionaje, na pengine kwa namna ambavyo unavyoitazama timu yako ikifanyiwa maboresho safari hii, bingwa lazima?
Ubingwa mwaka huu lazima. Sawa. Sio lazima kwamba tu lazima, inategemea na ligi timu zinafanya zitakavyocheza. Sisi sio kama Yanga kwamba kusema sisi lazima tuwe mabingwa. Hapana. Kinachotakiwa watu wapambane, tucheze ligi kiaki, tuangalie. Lakini ukiangalia kwa ukubwa wa kikosi tulichokuwa nacho, benchi la ufundi tuliokuwa nalo na utulivu wa wanasimba pamoja na viongozi wao, msimu huu lazima tukawe mabingwa.
Msimu
Sababu hata msimu uliokwisha sisi ndo mabingwa. Kwani bingwa nani? Yanga amepewa tu kikanuni, lakini kisheria sisi ndo mabingwa.
nyie ndio mabingwa.
Kwa sababu mechi ya Zanzibar tumeshinda. Sikatuacha pointi 2, na maana ile mechi kama ingekuwa tumechukua pointi 3 kwa Yanga, bingwa angekuwa nani?
Mwacha pointi moja.
Umeelewa? Tungewacha wao pointi.
Pointi moja.
Kwa hiyo sisi ndio mabingwa, ila wao wamepewa kutokana na nini? Mwamuzi ameamua kutudhulumu sisi, awape Yanga, lakini haina shida.
Wote mmethibitisha kutumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wenu wa nyumbani. Wote sasa hivi mko Uhuru, mmetoka Mwenge, mmesogea Uhuru.
Lazima tufuate. Unaona, lazima tufuate kwa sababu sisi ndio wakubwa wake. Uwanja mzuri, uwanja umetengenezwa sasa hivi una viti, huko ni uwanja wa kisasa. Kwa hiyo mimi nadhani msimu huu tutaenjoy mpira. Tutaenjoy mpira.
Kwa namna jinsi ambavyo unavyoona kuna uwanja kweli hapa hivi virabu viweza kujenga uwanja ticha?
Uwanja utakuja kujengwa, lakini sio kwa sasa.
Lakini sio leo.
Sio kwa sasa kwa sababu nchi imejenga viwanja vingi. Sijui itakuwa kama timu za Italy.
Itakuwa kama Shukrani.
Kama timu za Italy. Asante sana.
Chilambo kuwa anaenda kumchallenge kwa asilimia kubwa Show Me The Way kwa kile ambacho wana Simba Sport Club wengi mlikuwa mnataka mtu ambaye ataenda kumchallenge Shomari Kapombe.
Mimi nadhani Nathaniel Chilambo atakuja kumchallenge Shomari Kapombe. Kwa sababu wamepita wachezaji wengi wameshindwa kumchallenge Shomari Kapombe. Wachezaji wengi wamepitwa, wamechukuliwa, wameletwa. Duchu ameshaondoka mara kwanza akapelekwa kwa mkopo, kashindwa kumchallenge Shomari Kapombe, akarudishwa tena, ameshindwa sasa hivi kumchallenge tena Shomari nini? Shomari Kapombe. Lakini kwa Nathaniel Chilambo atakuja kumchallenge Shomari Kapombe kwa sababu Shomari Kapombe ili mchezaji aweze kumshawishi kumchallenge Shomari Kapombe, kwanza anatakiwa awe amepita katika zile ethics za zile alizopita Shomari Kapombe. Kwa sababu ma fullback design ya Shomari Kapombe ni ma fullback ambao walianzia kuchezea juu. Si umeelewa? Wameanza kucheza juu kama viungo washambuliaji, umeelewa bwana? Wameanza kama masenta beki, wameanza kama viungo. Alafu baadaye ndo anakuwa converted, anakuwa anacheza namba 2 fullback. Sasa huwa mara nyingi wachezaji kama hao wakishaanzia juu, ukimleta nyuma huwa mara nyingi anakuwa mzuri sana kwenye kushambulia. Shomari Kapombe kwenye kushambulia huwezi kufananisha na namba 2 yoyote. Yaani pindi anapoingia katika hadi 30 ya mwisho, huwa mara nyingi sana ana utulivu wa kipekee. Hata cross anazopiga, ziangalie cross anazopiga. Cross zake huwa zina utulivu na zinafika pale pale anapohitaji sawa kumpa mtu fulani. Sasa hii ndio inawashinda wachezaji wengi. Unaweza ukashindana naye kwenye kukaba, sawa, ukamkaba, ukachallengeana naye kwenye kukaba, lakini swala la kwenda kushambulia timu pindi inapotafuta matokeo, Shomari Kapombe ni mchezaji mwingine kabisa. Sasa Nathaniel Chilambo anapita mule mule Shomari Kapombe alipofanya nini alipopita. Kwa sababu Nathaniel Chilambo alianza kama kiungo. Umeelewa? Amecheza namba 6, amecheza namba 8, amecheza vile vile na winga wa kulia. Kwa ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo anapokuja kuwa converted ya Azam, kuja kucheza fullback, huwa mara nyingi wachezaji kama hao ndio wanakuwa kama design ya Shomari Kapombe. Ana utulivu mkubwa sana pindi anapokuwa juu. Kwa sababu mpira wa sasa tunaocheza sisi Simba, ma fullback ndio anakuwa kama nini, kama wing, tunaita ma wing backs. Kwa hiyo lazima upate fullback ambaye akifika katika hizo zone anakuwa yuko timamu. That's why unamuona Kibabage. Kibabage ameanzia wapi? Kibabage ameanzia namba 10. Sawa na namba 11 wakati huko timu ya taifa watoto wale wakati wanacheza AFCON, akatoka akaenda Defa El Jadide, umeelewa, akatolewa akaenda El Fa El Attack, yani ya Tunisia, umeelewa. Aliporudi sawa Tanzania hapa ndo akawa converted sasa kucheza kama namba ngapi? Namba 3. Na ndio maana unamuona bora sana akiwa anashambulia na hata kwenye ukabaji, kwa sababu amepitia katika nini? Katika viwango vya juu vya nini, vya hizo namba.
Teacher, Nathan Chilambo umemtazama akiwa Azam pale Ukimbe. Nathan Chilambo umemtazama akiwa Azam pale. Na Show Me The Way Shomari Kapombe umemtazama pia. Kwa hawa wawili kwenye utofauti wanatofautiana hasa sehemu gani? Nathan Chilambo na Show Me The Way Shomari Kapombe.
Na ndio maana Simba, yani ukiangalia the way anavyocheza Nathaniel Chilambo hana tofauti na Shomari Kapombe uchezaji wake. Na ndio maana Simba wameaso sana kutafuta mbadala wa nani? Mbadala wa Shomari Kapombe. Na ndio maana mipango imefanyika tangu mwaka jana. Huyu mtoto watu wamemchokonoa chokonoa. Unaona Azam wakawa wanataka hela nyingi. Lakini baadaye kwa sababu mkataba ulibakia mwaka mmoja, watu wakamwambia usifanye nini? Usiongeze mkataba. Na alivyomaliza tu tayari amekuja nini? Amekuja Simba.